Mateso moyoni, usiku silali, hadithi sitaki, nataka zeze, penzi lako la thamani, tanashati jamani, usiku silali, nakupenda zeze. Kama wanipenda, penda, ni zeze, nikilala kitandani, zeze bembeleza. Kama wanipenda, no, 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 ni zeze, nikilala kitandani, zeze bembeleza. Majungu sitaki, zeze langu silipati, mapepe sipendi, mapepe sipendi, penzi lako burudani, tuwapo kitandani, zeze langu manani, zeze langu manani. Kama wanipenda, penda, ni zeze, lala kitandani, zeze lani bembeleza. Kama wanipenda, no, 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 ni zeze, oh yeah, lala kitandani, zeze lani bembeleza. Oh yeah. Sitaki, sipati, sitaki, sipendi, oh yeah, sipendi, nasema tena sipendi, burudani, burudani, kitandani, oh yeah, manani, manani, manani.
Mpenzi zeze vipi, sema basi unanikataa. Mpenzi zeze sema basi kabla jawa bala. Usilete mapose, njoo kwa mwana sana. Punguza gozgoz, machizi watakushangaa. Kama unanipenda njoo niambie lullaby. Njoo upige zeze tucheze tupaf tuwe hai. Wanga wakisema nadhani usiku watalala. Zeze napigiwa mjanja, zeze apigiwi fala. Kama unanipenda kanunulie, sio hatari. Kama uko tayari twende home kujivinjari. Jemo na TAD ndana sauti ya dhahabu. Ni so ongeza bidii, wewe kwangu ndo jibu.
Kama wanipenda, penda, ni zeze, lala kitandani, zeze lani bembeleza.
J-Mo.
Kama wanipenda, no, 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 ni zeze, oh yeah, lala kitandani, zeze lani bembeleza. Oh yeah, kama wanipenda, penda, ni zeze, lala kitandani, zeze lani bembeleza. Kama wanipenda, no, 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 ni zeze, oh yeah, lala kitandani, zeze lani bembeleza. Oh yeah, oh yeah.
Salaam Topping Da, namzungumzia TID, one of the amazing back in time nchini Tanzania ambaye alikuwa ni hatari. Wengi wanauliza je, TID alikwenda wapi mwanangu? Msanii mwenye alikuwa na idea kibao, namzungumzia TID pale Kitaa, naamini kwamba mnamtii. Yupo na bado anachia magoma. Kuna muda alizama kwenye miadarati akafungwa, akaja akabadilisha brand, akabadilisha jina, lakini akafanya fresh, akarejea katika jina lake la TID. Kwenye makurasa hii ni TBT. Enos Wafula asema watching live, hajasema tukia maeneo gani. Maridadi area anaitwa Clinton Wafula yupo ndani. Tobias Lusaka tokea pande za Webuye anasema akiwa Legas Kawosh Lions yupo ndani. Nani mwingine hapa anaitwa Tito tokea Lumaganda yupo mjengoni fresh. Nelson Makanga tokea Lugari yupo ndani. Pande za Elima ya Rito yupo ndani fresh. Namu Antoni Ng'ombe moja yupo ndani. Baba Tash na Mcheki, Mama Shoni yupo ndani. Washikaji ni wengi zaidi ambao wanakulisha show pale Kitaa. Yaani bwana, hii ni show ambayo bana huwezi kosa, ni TBT na kupea ngano zilizobamba na bado za bamba, hadithi za kale na nyimbo zilizofanya fresh back in time. Je, nyimbo gani, msanii yupi unamisi kwenye game na iacha ngoma fulani tokea pande za Tanzania? Huu ni mkali, namuita Mr Tekeu. Unapozungumzia mtindo ambao ulikuwa ni anthem back in time, Tekeu style yake Lucas Mkenda, namzungumzia Mr Nice, Fagilia icheke isei.
Wenzangu wote hapana. Na washauri wasanii wenzangu, sina tabia ya kuridhika sana, bali wafanye kazi kwa bidii. Nawakaribisha sana katika albamu yangu ya Rafiki. Awe adui awe rafiki, ni rafiki tu, kwa sababu sisi sote tumeumbwa na Mungu.
Mr. Nice. Wow, wow. Fagilia, fagilia bongo. Fagilia, fagilia bongo. Fagilia, fagilia bongo. Fagilia, fagilia bongo. Kapanda baskeli, bata kavaa iPhone.
Namzungumzia Joseph Mayanja, the only daktari kwenye mziki, the only doctor in music industry from East Africa. Jamaa baba na atokage ondokage, legendary ambaye ameketi kwenye game zaidi ya miaka 20 kwenye mchezo, atokea pande za UG. Unapomesha baadhi ya traki zake Jose ambazo mwana zilikuwa ni anthem. Nyimbo zake Jose zilikuwa ni anthem. Bei Kali au Bei Kali, Dorotia, Naumia, na Kolera Male, yani magoma yake yote yalikuwa ni anthem pale kitaa. Julie alifanya fresh ya nyimbo gani yake msanii tokea pande za Uganda Jose Chameleone, msanii ambaye chini ya mwaka mmoja alisimama kugombea kiti cha Ulord Lemea kwa meya wa mji wa Kampala, lakini alirushwa chini. Unapozungumzia, unapomesha baadhi ya vijana ambao mwanangu wamejaribu kugombea viti vya umma ili wakilisha wananchi wa East Africa nchini Uganda, mwanangu Bobi Wine ambaye ni kiongozi wa upinzani nchini Uganda, mzungumzie mkali ambaye namkubali zaidi Nubian Li tokea pande za Uganda. Nchini Tanzania mzungumzie Joseph Haule aka Professor J, mzungumzie Mr Sugu Joseph Milinya ambaye wote walikuwa wabunge tokea pande za Bongo, mzungumzie mkali ambaye namkubali Mwana F nchini Kenya, mwanangu mzungumzie Jaguar, mzungumzie KJ ambaye ni mbunge wa Dagoretti Kusini, yote 9 10 ise. Baadhi ya mastaa pia wametangaza kwamba anakwenda kugombea mwaka huu nchini Kenya viti vya umma so kwenye uchaguzi ambao unakwenda kufanyika mapema mwaka huu mwezi wa 8 ise. Odi wa Murang'a anakwenda kugombea ugavana. Huyu ni msanii tokea kundi la Bundoxi. Hizo ni habari ambazo zishaziachia. Bahati ambayo kwa sasa mwanangu majuzi amekuwa kwenye kampeni zake za kugombea ubunge katika kiti cha Mathare. Ameonekana kumekuwa na fujo zaidi hadi mlinzi wake akaumizwa. Wazungumzia masa kibao kina MC Jesse pia ametangaza kwamba anakwenda kugombea viti vya ubunge na kwa ni tamu tena fire na ile changu imo fulani hapa hatari. Namzungumzia Mkali. Mkali huyu ni msanii mwenye asili za Kirwanda. Namzungumzia Mzee Baba Kidum Kidum. Kidum kuna mwaka aliacha magoma mawili na watoto wa kike wawili tokea East Africa. Mmoja tokea pande za Tanzania, mmoja tokea pande za Uganda. Icheki video fulani hapa tam Kidum akiwa na Lady Jaydee. Nitafanya.
Ikiwa umeamua kunitoroka, ikiwa unahisi kwamba hujisikii nami tena, na mbona imekuwa ngumu kunitokeza, naona ni bora nilie leo badala ya kesho. Kupenda usipendwe ni kama kujitia kitanzi, nitachimba na sululu kwa ardhi nikitafuta penzi lako. Ni heri lipigwe fimbo kwa mwili, sababu tajikuna ama tajikanda na maji moto. Maumivu ya penzi mtu ajikuni wala jikandi na maji, na kuna upasuaji yoyo. Kama kuna kosa nimewaifanya, kama kuna kesi tunaweza leta, na kama kuna kitendo ningeweza tenda, nitafanya, nitatenda, nitafanya, nitatenda, nitafanya, nasema nitatenda, nitafanya, nitatenda.
Kweli hukumbuki uliyoyafanya, ni kweli unakumbuka tulipotoka. Sisemi habari zozote za kusikia, bali kwa ushahidi niliyouona. Msamaha mara ngapi umeshaomba na bado? Je, ni makosa mangapi niliyoyafumbia macho mpaka leo nahisi kufika kikomo? Maumivu yanazidi ndani ya moyo, sitaki kwenda mbali, kwani upo
Ni mara ngapi mtoto karibu nepi? Usichoke, usiondoke, usilie, niko hapa kukulinda. Kama kuna kosa nimewahi fanya, kama kuna jinsi tunaweza leta, kama kuna kitendo lingeweza tenda, nitafanya, nitatenda, nitadu du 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 du, nitafanya, nitafanya, nitatenda, nitadu, I swear, nitafanya. Usihesabu ya mwisho, usilie, unaweza, usicheke, usishindwe, usichoke, yoyo. Usishindwe baby, nitadu du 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 du. Mpenzi wewe, mpenzi wewe, mpenzi wewe, mpenzi wewe, mpenzi wewe, hey. Nieleze vipi mimi taweza kuishi bila wewe, ukiniacha ukienda zako, mpenzi wewe, kama ni ukweli yale nasikia kwa majirani ya kwamba utakuja kwenda zako, uliniahidi takuwa tukijadiliana kama swali yangeleta utata. Kwa nini chini chini unanificha yanayokusinya, lakini unayosema kwa majirani? Kwa nini kando kando unanificha yanayokuudhi, lakini unayoteta kwa marafiki? Ukiniacha
Nitalia,
ukienda zako ntabaki naumia. Kama ungelijua uoga ninao kukupoteza, ndio nasema baby, nakuomba please ubaki na mimi. Nasema penzi, nakuomba baki, tujaribu tena, tunayo nafasi ya kuanza tena, tunayo nafasi ya kujikosoa, haturudi nyuma kamwe, haturudi nyuma kamwe. Tulia nawe,
Watu wanasema kama karibuni we unaoa tena, na kwamba nianze kujipanga.
si ukweli nimekataa.
Ni tahadhari kubwa kwangu na unanitisha, sijue nimekosea wapi. Uliniahidi kama kila jambo lote la nyumbani ni muhimu kuliweka wazi. Nikukishenge uguma buligi umbabaza kandi uzi ko ngukunda.
Nanje nakukunda yo.
Nikuki rukundo kumunera umujinya ukica amatwi ngukunda. Ukiniacha nitalia, ukienda zako ntabaki naumia. Kama ungelijua uoga ninao kukupoteza, ndio nasema baby, penzi, penzi wangu, nasema penzi, nakuomba baki, tujaribu tena, tunayo nafasi ya kuanza tena baby, Nafasi ya kujikosoa, haturudi nyuma kamwe. Haturudi nyuma kamwe. Haturudi nyuma kamwe.
Baby,
Nakuomba please baki na mimi.
Baby, please.
Nakuomba baki, tujaribu tena, tunayo nafasi.
Tunayo nafasi, yeah.
Tuanze tena.
Oh,
tunayo nafasi
ya kujikosoa, haturudi nyuma kamwe.
Haturudi nyuma kamwe.
Haturudi nyuma, tasonga mbele, tasonga mbele.
Tunayo nafasi.
Tasonga mbele.
Tazama kwenye
Haturudi nyuma, haturudi nyuma, baby, baby.
Akiwa na Kidum, machi ya madude mawili yaliyofanya fresh back in time. Kidum, Juliana Kanyomozi, Kidum, Lady Jaydee, mabinti ambao wana maarufu zaidi, most relevant female artist from East Africa. Mmoja tokea pande za Tanzania, namzungumzia Lady Jaydee Jide, namzungumzia mkali ambaye namkubali atokea pande za Uganda, Lady, namzungumzia Juliana Kanyomozi. Umezicheki yale mavideo pale kitaa. Imekuwa ni TBT mzuka mzukani. Tuje kwa hizi issue za kauli ambazo udada tukia pande za Bongo ambaye namkubali na muita Ruby. Ruby ameonekana kurudi kwenye game na kuna muda alizama kwenye depression, alizama kwenye issue, alizama kwenye msongo wa mawazo. Nazungumzia Ruby baada ya kuachwa na aliyomzalisha, aliyompa mtoto, namzungumzia ex wake Kusa ambaye pia baada ya kuachana Ruby alikuja akamchumbia ex wake Mose Iyobo, Danza wa Diamond, ambaye namzungumzia Auntie Zakel, mabinti ambao wanaodeti vibenten. Unapomention baadhi ya vibenten, yani madogo ambao wanawadeti wanawake ambao wanawashinda umri East Africa. Unapomention baadhi ya vijana ambao wanawadeti wanawake ambao wanawazidi umri, kabla niache hizi issue za Ruby East Africa, nchini Tanzania madogo wengi, watoto wa kiume wengi wamekuwa vibenten. Mfano mzuri Irene Uwoya, muda fulani alikuwa anamchumbia Dogo Janja, mzungumzie Harmonize na mkali ambaye namkubali namuita Fundi Cherehani, namzungumzia Jacqueline Wolper, mzungumzie Diamond na Zari nchini Kenya, mzungumzia ndoa ya Guardian Angel na mkali ambaye namkubali dada Esther Musila ambaye jana nilikwambia kwamba ana ujauzito na anakwenda kujifungua. Congratulations. Basi tuje kwa issue za mkali ambaye namkubali Ruby. Wiki hii mapema Machi amesema kwamba amechoka na maisha, ni heri afe. Kwa nini? Vidokezo ama tetesi ambazo zipata tokea pande za Tanzania kwamba huenda ndoa yake na Platform TZ wote wameachia madude matatu kwa pamoja, haipo freshi. So huenda udada amezama kwenye depression, na mimi naomba madada zangu na kazangu mastaa tokea pande za Bongo mzungumzie dada yetu, tunampenda zaidi. Unajua si rahisi kwa mwanadamu au binadamu kuamka siku moja na kudai kwamba ipo tayari ya eri afe. So hebu tuzungumze na dada yetu, naamini kwamba si Ruby peke yake, kuna wengi, vijana wengi ambao wanapitia hali kama hiyo pale kitaa. Kujitoa si mwisho wa maisha mwanangu. Kujiondoa si mwisho wa maisha. Naamini kwamba you have a bright future. Nazungumza yule kijana, dada, ndugu pale kitaa unahisi kwamba maisha yamekuwa boring, kila kitu chawezekana. Mungu sometime huweza tuma majanga, kwenye yale majanga au katikati ya shida kuna baraka. Unapoona mwanza kuchoka, jua basi utamu waja. Mimi nasefa, naondoka, mzuka imekuwa ni TBT. Mpiga picha Niko Juma, kama kawaida, kamanda wa vyuma. Producer Sheila Nasambu, Edwin Wanyama, mzuka mzukani. Kesho Ijumaa inshallah majaliwa kitenda tutakuwa napiga. Nita Mcee Reagan Dosi wa MIC. I say bye.
Kaningekuwa msanii wa sanaa ya silaha, ningekuwa na jamii ya masadam kawa saba na mabunduki na makofia kabilauri, bidhaa za kujijali tu hali mashauri. Sikiza sauti kutoka Kenya mpaka Saudi Arabia, majabu ya Musa Firauni. Huyu kijana nafanya vipusa wa tauni, wavue mashati mapanti ni kama waoni, wenda wazimu na saa. Sikiza hii story vizuri jamaa, rap naifanyia chapa na mafans wanao nipenda jamaa. Sasa ukinichukia siwezi jali hata, Ha, kawe ni MC, stick to the wax. Unafaa kuweza kutumia hip hop na other tracks. Sikuchukia wadhiju wanatawala industry na we bado uko chini. Kabla jina yako igrow jipe miaka kaa 8. Kalazman kutukane ndo ujulikane. Hip hop ni culture ya love, usisahau. Pole kukuambia sikuchukii na kudharau.
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Nasikia kuna MCs fulani wametutusi, ati ma lyrics zetu maze ni za upuzi, na heri sisi hao wamejana virusi, kumangana kila mahali kama mambuzi. Na ningekimya ningenyamaza singejali, ni venye rap John ilianza uchangani, ukalimani ukaliani uhali gani MC, lango la kuroga ni kupata mali, matamshi yachanganya kama lugha ya Punjabi, kukubaliwa na wanati hata na mababi. We wacha kujidu mzee hatari, kusema na mimi nasema, lakini tu ni safari. Tuendelee ama tusiendelee? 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 Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you.
Nina traki, nina mistari Swahili jangili, mkono wa kushoto ni Mike Mbota na bangili. Tema na mimi kauna rhymes kami ambili, kasivyo risasi kwa shingo, macho na akili. Lakini kabla nijaze nafasi ya pili, lazima nirudishe matusi za hama kafiri. Barabara na gari na watamkiwa chakari, kazi ni usafiri, nasi ma MC machachari. Kabla single yako ipite yangu kwa chati, geuza jina, geuza flow, geuza trouser na shati, na bado kitoboa kuniguza ni bahati. Naroga na Kihindi tena Kigujarati, yeah. Zaga blow, zigi zao, zigi zao, kutema na mimi lazima utupe mbao. Ule jamaa mlidharau sana, speed ka bunduki, chiki plow, chiki chiki plow plow.
Hatucheki na wadhi.
Mafans wetu wamesema ndio au sio? Au sio?
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you. Niaje bro, niaje sister, tunawacheki. We got mad, mad love for you.
DJ Charismatic, matic, matic, matic.
Karibu.
Babu, mimi nimetoka huko mjini, nimekuja hapa kidogo, kuna matatizo. Kuna binti mmoja namtafuta.
Hebu niangalie mkono wako. Hebu tuangalie mkono wako.
Tusichangare changare, tusichangare changare, tusichangare changare, tusichangare changare, tusichangare changare, tusichangare changare,
Anita, Anita wangu, lelele lilele, yeah, yeah. Nasukuma sukuma ili siku ziende, Mimi ukumbuke tulilisha naye amini ama mimi na wewe, yeah. Maisha milele mpaka nafukiwa chini, ni mawazo yanayotesa moyo wangu, Anita nielewe, yeah. Natamani huyajue ili unilinde mimi, sijajua uliwaza nini Anita kuwa mbali na mie, yeah. Hata hilo nilijua ili nisaishwe mimi. Amani maradhi, mimi ndo wako daktari, unambie mapema ili dawa yake nijue. Ama ni maradhi Anita, Anita, Anita wangu, lelele lilele, nasukuma sukuma ili siku ziende, nyumbani tuishi pamoja.
Unajua mimi nilikupenda zaidi, ila ya dunia we yalikuzidi. Nilitamani kuwa nawe zaidi kuliko yoyote unayemdhani. Siku zote uko safarini kuniacha mimi upwekeni. Mimi nilikupenda sana we mpenzi. Je, kweli wataka kunienzi au unataka kunitia mashakani?
Siku zenda kama chizi na yangu njiani naongea, yeyote sababu yako Anita kiliyopokea. Chifu na majirani mtaani wanakuulizia, sina la kuwajibu, nabaki kama chizi najililia. Walinambia nikuache wewe ili mimi niishi mwenyewe, masikio nikaziba, vipi niishi bila wewe? Wakasema utonisamini wala ya kuningia akilini, usikita wakapiga jua wendo wa maishani. Itawe umeumbika mama, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijiwezi mtoto wa kitanga, kwako taabani nishabwaga manyanga. Itawe umeumbika mama, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijiwezi mtoto wa kitanga, kwako taabani. Anita, nakuita. Anita, Anita wangu, lelele lilele, yeah, yeah. Sukuma sukuma ili siku ziende, rudi nyumbani, tuishi pamoja. Anita, Anita wangu, lelele lilele, sukuma sukuma ili siku ziende, rudi nyumbani, tuishi pamoja. Pamoja, Nadunga 41 Records pamoja na Jide.